Je, wananchi Yanga wanahitaji hesabu kali za calculator ili kuona fursa za kusonga mbele kwa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika wakitokea kwenye kundi lao la A? Hakika jibu liko wazi, no. Yanga hawahitaji hesabu zozote kwa ajili ya kujiwekea matumaini ya kusonga mbele kwa hatua ya robo fainali. Ni kwa sababu mpaka sasa hatima ya Yanga iko mikononi mwa Yanga, wala sio timu nyingine. Haihitaji kwamba waki tuki tuki waki, hesabu zile pia hazina nafasi kwa sasa. Ni kwa sababu gani? Tazama msimamo hapo wa kundi A ligi ya mabingwa barani Afrika. Vinara ni Al Hilal Omdurman, wana pointi 10, wao tayari wameshaingia hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu 24-25, lakini ambacho hawana uhakika nacho ni nafasi kwamba watamaliza kileleni kama namba 1 ama namba 2, lakini miongoni mwa nafasi mbili Al Hilal Omdurman chini ya mwalimu Florent Ibenge tayari imeshajihakikishia. Ya pili ni MC Alger. MC Alger baada ya ushindi wao dhidi ya TP Mazembe bao 1-0, maana yake wana pointi 8 kama uonavyo hapo. Kuwa na pointi 8 hawana uhakika kwamba wameshafuzu. Watahitaji matokeo katika mechi yao iliyobaki moja dhidi ya Yanga ndipo wawe na uhakika zaidi kwamba wanasonga mbele ama la. Lakini hatua nyingine kwa MC Alger ni kuona matokeo ya Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman siku ya Jumapili. Endapo Yanga itafungwa katika mechi hiyo, basi kunakuwa shughuli imekamilika. Hapo MC Alger sasa watakuwa na uhakika wa kwamba wao ni miongoni mwa zilizofuzu kwa hatua ya robo fainali. Hakika Yanga wana nafasi nzuri. Nasema nafasi nzuri kwa sababu hatima yao iko mikononi mwao. Utata, ugumu unakuja pale ambapo wewe unahitaji matokeo ya timu nyingine ndipo upate nafasi ya kusonga mbele. Yanga hawahitaji matokeo ya timu yoyote isipokuwa ni wao wenyewe. Kwa mfano, katika mechi hizi mbili zilizobaki, moja dhidi ya Al Hilal Omdurman kule nchini Mauritania, ambako Al Hilal Omdurman ya Sudan wanatumia kama nyumbani kwao, na ya pili ni dhidi ya MC Alger itakayochezwa kwa Mkapa. Matokeo wanayohitaji ni aina mbili katika mechi zote mbili. Kwanza, watakapocheza dhidi ya Al Hilal Omdurman, piga uwa garagaza, Yanga wanahitaji wasifungwe. Kitoa sare yoyote dhidi ya Al Hilal Omdurman watafikisha pointi 5. Maana yake ni nini? Katika mechi ya mwisho dhidi ya MC Alger watatakiwa kushinda ili walao pointi zao zilingane na MC Alger, kwa sababu MC Alger tayari wana pointi 8. Sasa Yanga wakifikisha pointi 8 na MC Alger wana pointi 8, ndio safari itakuwa imeishia hapo. Kitakachofuata kwa kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF ni kuangalia walipokutana wao wawili, nani mwenye matokeo bora zaidi. Ndio, kwa lugha nyingine, watakachotakiwa Yanga endapo watatoa sare dhidi ya Al Hilal Omdurman ni kupata ushindi wenye tofauti ya mabao zaidi ya mawili, ushindi mnono, ili wajihakikishie kusonga mbele, kwa sababu watakapoangalia matokeo ya mechi baina ya wao wawili watakaolingana kwa point, endapo Yanga itatoa sare na Al Hilal Omdurman halafu ikashinda dhidi ya MC Alger, tukumbuke kwamba Yanga katika mechi ya kwanza dhidi ya MC Alger kule nchini Algeria walipoteza kwa mabao 2-0. Kwa lugha nyingine, pindi MC Alger atakapokuja kwa Mkapa, Yanga endapo itapata sare dhidi ya Al Hilal Omdurman, basi itatakiwa sio tu kushinda bali kushinda kwa tofauti zaidi ya mabao mawili. Kwa mfano 3-0 ndio itakawapeleka, ama 4-1 ama 5-2, alimradi tu tofauti ya mabao ifike 3 kwenda juu. Njia ya pili ambayo hii ni uhakika zaidi, Yanga washinde dhidi ya Al Hilal Omdurman kule nchini Mauritania. Ushindi wowote, 1-0, 2-1, 2-0, 3-0, vyovyote vile, alimradi ipate ushindi. Yanga endapo itashinda, maana yake pointi zake sasa zitakuwa sio 4 tena, itakuwa na pointi 7. Mechi yao ya mwisho watakayocheza dhidi ya MC Alger watahitajiwa kushinda tena, lakini safari hii endapo watashinda dhidi ya Al Hilal Omdurman, ushindi dhidi ya MC Alger hautakuwa na masharti kwamba lazima wapate ushindi wa tofauti ya mabao 3. La hasha. 1-0 inatosha, 2-0 inatosha, 2-1, 4-3, vyovyote vile, kwa sababu ikipata ushindi wote maana yake Yanga itakuwa na pointi 10. Pointi 10 zinatosha kuwafanya waungane na Al Hilal Omdurman, kwa sababu MC Alger watabakia na pointi zao 8. Ikumbukwe kuangalia head to head ni pale ambapo timu zinakuwa zimelingana pointi. Kama pointi haziwezi kutoa mshindi, nani asonge mbele, nani upo juu ya mwenzake, ndipo ambapo inaangaliwa masuala head to head, mlipokutana nyinyi matokeo yalikuwaje. Lakini endapo Yanga itashinda dhidi ya Hilal Omdurman halafu ikashinda tena dhidi ya MC Alger, Itakuwa na pointi 10, MC Alger na pointi 8. Hakuna masuala head to head hapo sasa, kwa sababu Yanga wameshawazidi pointi MC Alger, wataungana na Al Hilal Omdurman kusonga mbele kwa hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Nadhani imeeleweka vizuri. Kwa msingi huo, hakuna mahitaji ya kutumia calculator kukokotoa vikokotozi, mahesabu makali ili kujua kama Yanga wanafuzu kwa hatua robo finali ama la, bali ni Yanga wenyewe wanatumia vipi uwezo wao, wanatekeleza vipi wajibu wao wa kupata matokeo chanya katika mechi mbili zilizosalia, zipo mikononi mwao ili wasonge mbele katika namna mbili zilizotoka kuzielezea. Lakini namba moja, lazima wahakikishe hawapotezi mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman, wapate walau pointi moja ili wajiwekee mazingira ile njia ya kwanza ambayo nimeelezea kwamba ina changamoto katika mechi ya mwisho ambayo watahitajika sio tu kushinda bali wapate ushindi wa tofauti ya mabao kuanzia 3. Lakini njia ya pili ndio ile ambayo ya uhakika zaidi, washinde dhidi ya Al Hilal Omdurman ushindi wowote ule, halafu washinde tena dhidi ya MC Alger ushindi wowote ule. Kufanya hivyo kutaifanya Yanga ifikie pale ilipofika msimu uliopita kwa maana ya robo finali, lakini itakuwa na fursa sasa kwa msimu huu ikiingia robo finali, maana yake inao uwezo wa kusonga mbele kwa hatua nusu finali, finali na hatimaye pengine ubingwa. Huwezi jua, kwa sababu Yanga hii chini ya Sead Ramovic, Yanga hii inayocheza kwa falsafa ile inayosemwa sana na idara yake ya habari na mawasiliano kwa umma chini ya Ally Kamwe kwamba gusa achia twende kwao. Yanga imekuwa ikifika mara nyingi zaidi kwa wapinzani. Changamoto kwao ni juu ya namna ya kutumia nafasi wanazotengeneza ili kubadilisha kuwa mabao. Wakifanya hivi, manake Yanga wanayo fursa ya kuwapa furaha wana Yanga, kuwapa furaha wa Tanzania, kumpa furaha Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa akitenga mabilioni, milioni 5 kila bao pindi timu hizi zinazotuwakilisha kimataifa zinavyopata ushindi. Msimu uliopita hali kama hii ilitokea kwa Yanga waliokuwa katika kundi D dhidi ya CR Belouizdad. Walipocheza kule Algeria, Yanga walifungwa 3-0. Katika mechi ya mwisho walitakiwa kushinda kuanzia mabao 4 kwenda juu ndipo wajihakikishie nafasi ya kusonga mbele kwa hatua ya robo finali. Nini walichofanya Yanga? Walishinda 4-0, wakapindua meza kibabe, wakasonga mbele. Kama iliwezekana msimu uliopita, manake hata msimu huu mazingira yakiwa lazimu wao kupata ushindi wa mabao kuanzia 3 kwenda juu dhidi ya MC Alger ndipo wasonge mbele. Endapo atatoa sare dhidi ya Al Hilal Omdurman, basi Yanga wanao uzoefu wa kuyatekeleza hayo, kwa sababu walifanya hivyo msimu uliopita wakati wakicheza na waliokuwa mabingwa wa Algeria CR Belouizdad. Kwa sababu hiyo mabingwa hao wa Algeria wa sasa MC Alger waliotoa ubingwa msimu uliopita, kama mazingira yakiwa lazimu Yanga kupata ushindi wa zaidi ya mabao kuanzia mabao 3 kwenda juu, basi bila shaka wanaweza kufanya hivyo kwa kutumia uzoefu waliopata msimu uliopita. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutunga mkono kupitia jukwaa letu la Mbwaduke Stats lililopo kwenye TikTok. Yaani ukienda TikTok tunafahamika kama Mbwaduke Stats. Lakini kumbuka tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Isa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule inayokuhakikishia mwanao elimu bora na malezi ya uhakika. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza ambayo vijana wake wote wanaohitimu darasa la 7 kila mwaka mitihani yao ya taifa huwa wanafaulu wote, tena wanafaulu kwa kiwango cha juu. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili uweze kujua mwanao namna gani anaweza kujiunga na shule hii kwa elimu ya awali, msingi, kwa maana darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji yako. Habari njema zaidi, shule hii ada zake ni nafuu na tena ulipwa kwa awamu. Changamkia fursa hii kwa kijana wako kupata elimu bora na malezi ya uhakika. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.